Mwisho, shetani anachofanya au shetani anachotaka ni kutubadilisha majina yetu, utambulisho wetu, wadhifa wetu, wasifu wetu kwa ulimwengu. Shetani jambo analofanya la mwisho kabisa ni kutubadilisha sifa zetu, ni kutubadilisha wasifa wetu, ni kutubadilisha majina yetu, namna tunavyotambulishwa. Shetani anatubadilisha. Acha nikusomee Danieli 1:6-7. Anasema hivi: basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mstari wa 7, mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Niko somo la kujifunza katika kubadilisha majina. Wamekwenda utumwani Babeli, wanakuabudu miungu ya kigeni, wanamwabudu shetani. Babeli, Babeli, wanabadilishwa majina. Ni lengo la shetani kutubadilisha majina yetu, namna tunavyoitwa. Tunaitwa wana wa Mungu, uzao wa kifalme, wateule, na sisi ni nuru ya ulimwengu. Kusoma Mathayo 5:14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza kijana, wewe ni nuru ya ulimwengu. Kijana, wewe ni nuru ya ulimwengu, lakini shetani anataka kutubadilisha, kutuita giza. Vijana haya waliobadilisha majina, wacha nikuambie majina haya. Mtu wa kwanza anaitwa Danieli. Danieli, God is my judge. Maana ya jina Danieli aliyopewa na wazazi wake wacha Mungu kule Yerusalemu. Danieli maana yake God is my judge, yaani Mungu ndiye mwamuzi wangu, Mungu ndiye hakimu wangu, jina lake hilo. Lakini akapewa jina anaitwa Belteshaza. Belteshaza, Belteshaza maana yake nini? E bibi mke wa Mungu Beli, mlinde mfalme au linda roho yake. Anapewa jina la Mungu Bahari, Mungu anayeabudiwa na wapagani. Leo hii vijana tunabadilishiwa majina. Sikiliza, Anania, Hanania maana yake Anania, Mungu au Yehova au Bwana amenipendelea. Hiyo ndio maana yake. Lakini akaitwa Shadrach. Shadrach, yaani maana yake Mungu mwezi, alikuwa anaitwa Aku. Kwa maana nyingine nasema command of Aku, yaani ni amri ya Mungu mwezi, alikuwa anaitwa Aku, alikuwa anaabudiwa na watu wa Babeli. Shadrach. Lakini liko jina linaitwa Mishaeli, yaani nani kama Mungu? Nani kama Mungu? Hakuna kama Mungu, ndio jina hilo Mishaeli. Lakini anakuja anaitwa Meshaki. Mishaeli, nani kama Mungu wa mbinguni? Nani kama Mungu muumba mbingu na nchi? Lakini anaitwa Meshaki. Yaani Meshaki manake nani kama Mungu Aku? Mungu mwezi, Mungu mwezi ambaye anaabudiwa leo hata na ndugu zetu wale tunawaita watoto wadogo. Mungu mwezi, yaani nani kama Mungu mwezi? Lakini jina la nne Azaria, yaani Mungu ni msaada, Mungu ni msaada wangu, au Mungu amenisaidia, ndio maana ya Azaria. Lakini akaitwa Abednego, Abednego, yaani mtumishi, yani servant, servant of God Nebo, mtumishi wa Mungu Nebo, yaani miungu walikuwa wanaiabudu watu wa Babeli. Akaitwa Azaria, Abednego. Na leo hii tunawaita watoto wetu Shadrach, Meshach na Abednego. Tunafikiri ana maana nzuri ya majina haya. Majina walibadilishiwa, yaani kwamba waabudu miungu ile ya kipagani, miungu ya kipagani. Sikiliza rafiki yangu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Shetani anataka kutubadilisha vijana. Tumeitwa kwa majina mazuri, watunza Sabato, watu wa Mungu, lakini anatubadilisha majina yetu. Tuitwe wazinzi, tuitwe wachawi, tuitwe waizi, tuitwe watu wa sifa mbalimbali ambazo ni mbaya. Sikiliza, japokuwa walibadilishwa majina, lakini bado waliendelea kumwabudu Mungu wa mbinguni. Sikiliza, hata kama watakubadilisha jina, watakuita jina la ajabu, Wa mbinguni. Rafiki yangu, shetani anafanya haya yote ili tumwabudu yeye. Anafanya haya yote ili tumwabudu yeye. Tuwe imara, tuazimie moyoni kumheshimu Mungu. Maana ukisoma Ufunuo 2:10 anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Usiwe mwaminifu mpaka ukaolewa, usiwe mwaminifu mpaka ukapata pesa, mpaka ukapata gari, ukapata kiwanja. Kuwa mwaminifu mpaka kufa. Rafiki yangu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu mpaka kufa. Kuwa mwaminifu mpaka kufa. Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 113 anasema hivi, ni heri zaidi kufa kuliko kufanya dhambi, ni heri zaidi kuwa mhitaji kuliko kufanya hila, ni heri zaidi kuona njaa kuliko kudanganya. Mwisho wa kunukuu. Bwana atusaidie sana. Vijana wenzangu, azimia moyoni mwako kumheshimu Mungu.